The sound of all, sauti ya wote. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
We have some journalists. Hello, journalists.
Habari zenu waandishi wa habari.
Salama. You've been so patient. Thank you so much.
Nawashukuru sana kwa kuwa mmeonyesha uvumilivu mkubwa,
But we can't help that your prime minister arrived.
na tunaheshimu kwamba waziri mkuu yuko mahali hapa.
But thank you for coming.
Nawashukuru sana kwa kuja kuweza kukutana nami.
You know, talking to journalists is very important.
Najua kuongea na waandishi wa habari ni jambo la muhimu sana,
Now, I never know what you're going to write,
wala sijui kwamba mtaandika nini,
but I try to influence you.
lakini najaribu kuwashawishi na kuwaelekeza.
So I'm not going to tell you what to write, but I'm trying to influence you.
Sitawaamulia cha kuandika, ila nataka niwaongoze.
So first, thanks.
Kwanza ni shukurani.
Second, there are three unusual pillars
La pili, kuna nguzo tatu ambazo sio za kawaida
in what we're trying to do here in Mwanza.
katika kile ambacho tunajitahidi kufanya hapa Mwanza.
You've noticed the word friendship.
Na kuna neno urafiki.
We are building bridges, especially with our Muslim friends.
Sisi tunajenga madaraja kwa zaidi sana marafiki zetu wa Kiislamu.
I just was so happy to receive a letter here a few minutes ago
Mimi ninayo furaha sana, nimepokea barua fulani dakika chache zilizopita
from the National Council of Islam,
kutoka kwenye ile baraza kuu la Kiislamu.
and I will be meeting with their leaders later on.
Mimi baadaye kidogo nitakutana na viongozi wao.
We are not here to cause division.
Tuko hapa kuleta magawanyiko,
We are here to build bridges.
tuko hapa kujenga madaraja,
And you know, we serve Jesus Christ, Isa al-Masih,
na tunamtumikia Yesu Kristo ambaye ni Mesaya.
and he is the Prince of Peace.
Yeye ndiye mfalme wa amani.
Now, to have friendship, you must have respect.
Sasa kujenga urafiki lazima kuwepo na heshima.
I can only not say, I'm your friend, I'm your friend.
Siwezi nikakwambia wewe ni rafiki yangu, wewe rafiki yangu.
But I have to know him.
Lazima nikujue vizuri.
I ask him questions.
Lazima nikuulize maswali na nijue kwamba leo nimefahamu anazaliwa Shinyanga.
I just did now. He's born in Shinyanga. I found out. You see, friendship means respect.
Unajua urafiki maana yake ni kuheshimiana.
And our Muslim friends and Christians,
Na marafiki zetu wa Kiislamu na Wakristo,
we respect King Solomon.
wote tunaheshimu Mfalme Sulemani.
And King Solomon said,
Na Mfalme Sulemani alisema
any fool can start a quarrel,
kwamba mtu yote mjinga anaweza akaanzisha fujo na kelele,
but wise people make friends.
lakini watu wenye hekima huwa wanafanya marafiki.
So we are here to build bridges.
Hivyo tuko hapa kujenga madaraja.
Already Tanzania is an example to the world of friendship.
Mpaka sasa Tanzania ni mfano mzuri katika dunia nzima ya urafiki, na tuko hapa kuimarisha jambo hilo.
And we're here to strengthen that. So, journalists, remember, I can't tell you what to write,
Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, kumbuka siwaamri cha kuandika, lakini nataka nijitahidi katika hilo
but now I'm going to try. Tell the people of Mwanza,
ili tuwasaidie watu wa Mwanza weze kujua kwamba jambo hili ni la watu wote.
this event is for everyone. This is a festival for Muslims, traditional African religion, Christian, doesn't matter.
Hili ni tamasha la Waislamu, la makanisa ya zamani, la makanisa ya Kipentekosti, la watu wote, haijalishi unatoka maeneo gani.
And number two, God's love is for everyone.
Jambo la pili, upendo wa Mungu ni kwa watu wote,
And we are going to lift up God's love
na sisi tunakwenda kuinua upendo wa Mungu
that is revealed through Jesus.
ambao unaonekana kupitia kwa Yesu Kristo.
And you know, we say Jesus Christ.
Tunaposema kwamba Yesu Kristo,
In the Quran, it's Isa al-Masih.
yeye katika vitabu vya zamani ndiye Masihi,
In Spanish, it's Jesus.
na katika Kihispania ni Yesus,
In Hebrew, it's Yeshua.
na katika Kiebrania ni Yeshua.
It's the same person.
Ni jina lile mtu mmoja yule yule.
So, and then number three, have you seen my posters?
Jambo la tatu, je, mmeona matangazo yangu?
We are telling the people that Jesus does miracles.
Tunawaambia watu kwamba Yesu hutenda miujiza.
Now, I know in Africa,
Najua hapa Afrika
we talk a lot about miracles.
tunaongelea sana kuhusu miujiza,
And you have many big men of God.
na tuna watumishi wa Mungu wakuu.
But I'm not a big man of God.
Mimi sio mtu mkuu wa Mungu, mimi ni mtu mdogo sana, lakini naye Yesu mkubwa,
I'm a little man. But I have a big Jesus. And he will do miracles.
na yeye atatenda miujiza.
I will not have To touch anybody.
Mimi sitamgusa hata mtu mmoja.
There will be an invisible hand
Watakuwa katika umati wala hawaonekani katika uwanja huo.
over that field that will reach out and touch people without discrimination.
Ile mkono wa Mungu utagusa watu wengi bila kuwabagua,
And we have no secrets.
wala hatuna siri yoyote.
So journalists, you can talk to people.
Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, semeni na watu waanze kutafuta miujiza.
We're not faking any miracles. We're not flying in people from Dar es Salaam
Sio kwamba kuna watu tumewarusha kwa ndege kutoka Dar es Salaam
to say that they were healed and we don't know who they are.
ili waje waseme tuliponya Dar es Salaam na hawajulikani ni wageni.
This is going to be Mwanza people.
Inakuwa ni kwa watu wa Mwanza, na mnaweza mkawahoji, maana tuna uhakika
And you can talk to them because we are sure that Jesus does miracles today.
kwamba Yesu Kristo anatenda miujiza leo,
And these miracles are without discrimination.
na hii miujiza haibagui mtu kwa mwingine.
Oh, there will be many different names.
Unajua wanaweza kusema ni majina fulani ya maalum.
I say to people when they've been healed, what's your name?
Kama umepona wewe jina lako nani?
Some will say Charles.
Mwingine atasema mimi ni Charles, mimi atasema ni Muhammad, mimi naitwa Maria, mwingine atasema Mariamu.
Some will say Muhammad. Some will say Mary. Some will say Miriam. Because there'll be all kinds of people.
Yaani mtasikia watu wa kila aina.
So why do we do this?
Kwa hiyo kwa nini tunafanya hivi?
What do we expect the result to be?
Kwa nini tunategemea matokeo kutokea?
I expect two results.
Mimi nategemea matokeo mawili.
One, immediate.
La kwanza, matokeo ya haraka.
I mean, if a person cannot see and then their eyes are open,
Namaanisha kama mtu haoni na alikuwa haoni na macho yamefunguka, hiyo ni faida.
that's a benefit, right?
Sawa jamani?
If someone is supposed to have surgery,
Kama mtu alikuwa anapaswa afanyiwe upasuaji
but they don't have enough shilling,
na hawana pesa ya kutosha kufanya hiyo kazi,
and then their growth is removed,
na ule uvimbe ukapotea ukaondoka, hiyo ni faida.
that's a benefit. That's a benefit. So we expect that.
Hayo ndiyo tunayatazamia kuyaona. Naomba muulize maswali.
Swali langu hiyo.
Swali la kwanza.
Okay, jina langu naitwa Pasco Kadushi.
My name is Pasco Kadushi.
Swali langu ni kwamba kuna watu ambao watajitokeza, tunaamini katika Mungu, watakuwa ni wengi.
We believe many people are going to turn up who are trying, who believe in God.
Okay, baada ya hapo kuokolewa na kukombolewa, msingi mzuri wa ama malezi mazuri baada ya wewe kuondoka, uko vipi hapo?
After they have received Christ in your festival, what is the good foundation and the upbringing after your festival?
Well, we want to create an environment here
Tunapenda kutengeneza mazingira fulani hapa ambapo watu watajisikia kwamba wamekaribishwa.
where people feel welcome. So I will be talking to pastors and preparing their hearts so that even the biggest sinner in Mwanza
Nitakuwa naongea na wachungaji na kuandaa mioyo yao ili kwamba hata mtenda dhambi mkubwa na mbaya hapa Mwanza ajisikie kwamba amekaribishwa na aje akapate usaidizi.
can feel at home and come and receive help. Because without Jesus, we are all big sinners.
Maana sisi wote bila Yesu ni watenda dhambi wakubwa.
So I'll be working with the pastors on this.
Hivyo mimi nitakuwa nafanya kazi na wachungaji,
Amen.
Okay.
ndio msingi wetu.
The Sound of All, sauti ya wote.